Ndio habari za wakati huu. Bila shaka unaendelea vizuri kabisa, au sio? Yes, hii video ni maalum kwa ajili ya wale ambao wanashiriki kwenye zoezi la usomaji wa pamoja ambalo linasimamiwa chini ya Mindsetting Initiative, au sio? Kwa hiyo kama wewe haujishughulishi ama hauhusiki moja kwa moja na zoezi la usomaji na hauko interested, una uwezo wa kuskip hii video, ila ninatumia hii channel pia kwa ajili ya kutoa matangazo kwa ajili ya hawa ambao wanashiriki kwenye zoezi la usomaji, au sio? Kwa hiyo kwa wewe ambaye unashiriki ni kushukuru sana kwa mchakato mzima, kwanza kwenye kujiandikisha, lakini pia kwenye kupiga kura. Ya nishukuru sana watu 12 ambao mmeweza kurespondi na kuchagua kitabu ambacho wewe unadhani kimekuwa ni vyema tukaweza kukipitia. Ya, kwa hiyo sasa hivi nimetoa hii video tu kwa ajili ya kutoa hitimisho na kutangaza kitabu ambacho kimepata kura nyingi zaidi, au sio? Naomba niwapeleke moja kwa moja. Yes, kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwenye hii graph yetu, haya ndio matokeo yetu na response zetu 12 ni hizo. Watu waliojirejista wanafika 17. Ehe, kwa hiyo tuna response 12 ambazo ndo zimeweza kurudi. Yes, na list ya vitabu ndo kama unavyoweza kuona hapa. Bila shaka unaweza kuona mpaka chini. Kwa hiyo tuna One Up on Wall Street ambacho kimeandikwa na Peter Lynch, tulikuwa tuna Thou Shall Prosper Daniel Lapin, na tulikuwa tuna Psychology of Money Morgan Housel, tulikuwa tuna Think and Grow Rich Napoleon Hill, tulikuwa tuna Law is a Buyer's Market by Jordan Fallon, tulikuwa tuna Atomic Habits James Clear, tulikuwa tuna My Life My Purpose Benjamin Mkapa, tulikuwa tuna Build the Life You Want by author and Oprah Winfrey. Yes, sasa moja kwa moja kama unaweza kujionea hapa, rangi hii ya blue ni inawakilisha kitabu cha Atomic Habits ambacho ndio kimepata kura nyingi zaidi, nne, ikiwa inasimama kwa asilimia 33.3, ambayo inafuatiwa na hivi vitabu viwili Think and Grow Rich ambacho kimepata kura mbili, lakini pia na hichi kitabu cha Psychology of Money kura mbili pia. Vilivyobakia pia vimelingana na vyenyewe kura moja moja, Build the Life You Want, lakini pia One Up on Wall Street. Alafu hawa mbona hawana data? Na huyu pia Thou Shall Prosper kura moja moja. Kwa hiyo aliyepata kura nyingi kwa sasa hivi ni Atomic Habits by James Clear, na hichi ndicho kitachokuwa kitabu chetu cha kusoma kwenye msimu huu wa Julai 2022, au sio? Ya, kwa hiyo kifupi nitaka nifanye hivyo, labda kabla ya kuhitimisha niweze kusema maneno machache ya kuweza kukumbushana. Cha kwanza, au sio? Cha kwanza, kumbuka kwamba tunatumia kopi halali ya kitabu. Kwa hiyo kama tayari unayo kopi ya PDF ambayo ulipata mahala fulani bure ama kwa kununua, sawa, unaweza ukaendelea kwa kutumia hiyo, lakini nisisitize, kama unashiriki kwenye usomaji wa kwenye unashiriki kwenye zoezi la usomaji wa hii program, tafadhali kama hauna kitabu bado, fanya mpango wa kupata kopi yako halali. Achana na mambo ya kuombaomba kopi PDF kwenye group, sijui hili au lile, au mtu nakutumia. Hapana, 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 iko kinyume na misingi ya tabia nzuri, lakini pia na kinyume na misingi ya Mindsetting Initiative. Tunataka sasa hivi tuanze kuwa ni watu ambao tunatumia vitu ambavyo ni halali, tunajifunza build the habits. Kama hichi kitabu chenyewe actually nimepitia summary tu kifupi, ni kwamba kinahusiana na namna ya kuweza kubuild habit nzuri na kuachana na habit mbaya. Kwa hiyo tuanze kwenye kupata kopi ambazo ni halali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jitahidi uweze kukimbizana na spidi. Tulikuwa tumeshaanza kusoma, jitahidi uweze kupitia peji hata kama sio nyingi basi hata chache, lakini usipitishe siku bila kupitia kurasa fulani. Najua mara nyingi unasubiria mpaka uwe na mood ya kusoma, lakini trust me, mara nyingi mood haitakuwepo. Mara nyingi mood haitakuwepo, utajikuta una shughuli nyingi, una mambo mengi ya kufanya, hauko kwenye mood, unatakiwa utoke nje. Sasa na ukiwa unafanya hivyo, unaendana na mood yako kila siku, mwisho wa siku ndo utashangaa siku 5 zimepita hujasoma hata kitu kimoja, na huwezi ukarecover gap ambalo limeweza kutokea. Kwa be careful, jitahidi hata kama ni peji 2 au 3, lakini usiache kabisa. Au sina kukumbushana, peji zetu ni peji 10 kwa siku. Kwa hiyo sasa tunaanza tarehe 29, tuanze kesho, lakini anza kujiwekea kichwani mwako, jitune kwamba ni peji 10 kwa siku. Peji 10 kwa siku ni ndogo sana ukiweka mpango mzuri, lakini ni nyingi sana kama wewe ni mtu wa kuprocrastinate mambo. Ni peji nyingi vibaya sana, kwa sababu ukishasikia pia siku ya kwanza, siku ya pili, maana yake itatakiwa usome peji 20.
Si mchezo kusoma peji 20, au sio? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu, tunakuandika summary. Uandikaji wa summary aisee ni mzuri vibaya sana, kwa sababu unakupatia conclusion ya chapter uliyoisoma. Ni rahisi sana wakati unasoma, ukifika peji ya tatu usikumbuke kabisa kilichoandikwa kwenye peji ya kwanza. Yaani hiyo ni ipo hivyo, iko kwangu hivyo, iko na kwa watu wengine wengi ambao nimeongea nao hivyo. Kwa hiyo kuja kuanza kupitia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kucapture ile summary by reporting inakusaidia wewe kurecapture the whole image of the chapter, na inasaidia sana kufanya vitu viweze kufanyaje, viweze kustiki kichwani. Kwa hiyo pia anza kuweka huo mpango, na kama nilivyosema template wanatoa ya Word, lakini una uwezo wa kutumia template zako mwenyewe. Lakini pia sio lazima ukatumia mfumo wetu sisi wa kuandika summary. Una uwezo wa kuandika summary hata kwa mkono, ukapiga picha, ukashare kwenye grupu na vitu kama hivyo. Na hili lilikuwa ni jambo lingine la kuzungumza kwamba tunatumia grupu la WhatsApp la Mindsetting Initiative kwa ajili ya activities. Kwa hiyo reporting, discussions kuhusu kitabu zinafanyikia pale. Kwa wewe ambaye upo kwenye hili grupu na ujishughulishe na kusoma, unaweza ukakaa ama ukaondoka. Yaani ile niko sawa kabisa, ila usiwe bothered na kuona activity nyingi za kusoma ambazo zinaendelea pale, kwa sababu usomaji ndio key activity ya group la Mindsetting Initiative, au sio? Yalikuwa ni hayo machache ya labda tu cha kusisitizia kingine ni kwamba jitahidi upate hard copy. Kupata hard copy ni kuzuri sana, kunasaidia vibaya sana ya, lakini ikishindikana basi tafuta kuna ebook kama mimi nimeanza kutumia pia ebook. Kwa hiyo unakuta nina hard copy lakini pia nina ebook ambayo nainunua Google kupitia Google Books. Inanisaidia sana kuweza kuweka comment, kuweka colors na nini na vitu kama hivyo. Alafu nadhani kiufupi labda ni hayo. Ya kwa sasa hivi anza kutafuta kitabu chako Atomic Habits, au sio? Tafuta kitabu chako taratibu, nenda kwenye bookshops mbalimbali. Ukikosa una uwezo wa kuoda online. Kama umekosa kabisa kitabu, tuwasiliane ili niweze kukusaidia kujua namna ya kuweza kupata kitabu kwa kukinunua kutoka Marekani, labda sana sana kupitia Amazon, na tutaangalia kama kuna mitandao mingine ya, lakini wako wadau wengi sana ambao wenye networks na wanajua wapi vitabu vinapatikana kwa hapo hapo Tanzania. Asante sana na nikutakia kila la heri, au sio? Bye bye.